Klabu ya Yanga Africa umefafanua kuwa mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi Agasti 12, 2025 ulitolewa na GSM Foundation, taasisi inayomilikiwa na mdhamini na mfadhili wa klabu hiyo Ghalib Saidi Mohamed, na si kwa kutumia fedha za wanachama kutoka kwenye mfuko wa klabu. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa Agosti 18, 2025, afisa mtendaji mkuu wa Yanga Andrew Mtine amesema fedha hizo zilitokana na mapato ya hazikutokana na mapato ya klabu bali kutoka kwenye bajeti ya taasisi hiyo ambayo imekuwa ikishirikiana na Yanga kwa kipindi cha miaka 3 kutoa misaada kwa jamii. Namnukuu, mchango ule uliotolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Saidi Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu, mwisho wa kumnukuu, imeeleza taarifa hiyo. Yanga Sports Club imesisitiza kuwa GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu katika kutoa misaada na fedha kwa makundi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Hata hivyo, mchango wa hivi karibuni hauhusiani moja kwa moja na bajeti au mapato ya Yanga. Aidha, uongozi wa klabu umeomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wadau wa mpira wa miguu kwa sintofahamu iliyojitokeza, namnukuu mtendaji mkuu wa Yanga Andrew Mtine: uongozi wa Yanga African Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu. Hii ni taarifa ambayo Yanga imeamua kujivua na sakata ambalo lina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kutanabaisha kwamba ameichangia CCM kiasi cha milioni 100 za Kitanzania.